Tumia akili yako ifute kabisa kama umewahi kuingia leba na ukamzaa mtoto. Na hakuna sehemu hata moja ambayo Mungu aliandika nimewaumba ili mradi muende mukahangaike na mihangaiko.
Najua kila kitu. Ndugu yangu Macho amewapa wewe na Masenga.
Popo mambo.
Poa, mzima?
Mzima. Eti unamjua Macho?
Macho. Macho namjua.
Mimi nimesikia taarifa zake kwamba yeye ndo alomchukua mtoto wangu.
Kuchukua mtoto? Kuchukua mtoto yani kivipi yani?
Yaani kuna siku tulikuwa tumekaa barazani mimi na mwanangu. Nikasikia mtu anaita nakufa, nakufa nisaidie. Ile kitendo cha kwenda nyuma kurudi mtoto simuoni.
Ulifanikiwa hata kumuona hata kijana mwenyewe labda?
Hapana.
Kusema kweli bwana, yule blaza mambo hayo yani mimi najua hana. Sababu anaweza atugia pale kazi tufyatue matofali, laki ile kidogo kurekebisha rekebisha pale pale. Tunaishi vizuri tu. Kusema kweli masuala hayo hana kabisa. Unajua walimwengu tena anaweza akamsingizia singizia mara mchawi mara sijui ni nini hivyo hivyo.
Haya sasa basi ukisikia huko mtoto amepotea mdogo basi utaniambia.
Haina shida, nitakuelezea.
Wewe, subiri, subiri. Vipi?
Safi.
Unajua unapenda sana pesa. Sawa, kila mtu anapenda pesa, lakini hiyo michongo yako sio. Mmeenda amechukua mtoto wa watu.
Bwana, una hakika kama nimemteka mimi?
Najua kila kitu. Ndugu yangu Macho amewapa hela, wewe na mwenzako mmeenda kumteka mtoto wa watu. Wewe na Masenga mmepewa dili, mmemchukua mtoto wa watu.
Bwana, si tumepewa hela. Mimi hata wewe ukinigea hela nikamteke yule ndugu yako, namteka namleta. Afu kingine sasa hivi kwa sababu amnipi vibarua, sifanyi kazi nini ndogo ndogo nini. Kwa hiyo usinifananishe na watu wengine, sawa mzee? Sawa. Bwana, weka pombe zako mbele huko. Ukanye na wale wenzio, sawa?
Pombe zangu nachoka mimi. Ni watoto 2000. Mungu awatetee.
Halo mdogo wangu.
Za huko dada?
Nzuri, za huko?
Si hatujambo, sijui wewe.
Safi, mbona umenisusa sana jamani, nimekukosea nini?
Wewe acha tu dada, tusameane tu.
Lakini mwanangu hajambo?
Mwanao katekwa, kapotea.
Amepotea?
Mwenyewe nilijua tu labda masiara, lakini mpaka hivi leo sielewi, ndo nimeamini kweli.
Pole sana mdogo wangu, ila Mungu akipenda kesho nitajitahidi na kuja.
Haya, sawa dada.
Aya.
Halo bosi. Nimekuja hapo kwako naona kama siku ya tatu leo, sijui haupo. Yaani sioni kabisa kama umefunguliwa. Huko mtaani yule mama tulimchukulia yule mwanae yule. Shaanza kukiwasha na huyu kaka yako ananisi mimi ndo nimemteka yule mtoto. Hapa yenyewe Masenga haonekani kama siku ya tatu leo. Sasa utakuja kufanya nini tena bosi wangu? Hamna. Sawa bwana. Sawa, hamna shida bosi wangu. Nakutegemea. Sasa hivi ndo akirudi atafanya nini? Asije tena akatugea kazi tukawateke ile mijitu mizima.
Usiogope mrembo, karibu. Alafu susubiri. Njoo chukue. Usiogope, jiamini. Hapana, hapana, kaa. Kaa. Karibu na usiogope. Na nadhani nakukaribisha kwa sababu umenikuta nje. Hata kama ni kwako, lakini nadhani umenikuta kabla yako.
Kwanza wewe ni nani na umefuata nini hapa kwangu?
Aha, vizuri. Vizuri, lakini naomba kwanza kuna kitu nikifanye.
Kuhusu mimi ni nani, nimekuja kufuata nini, usijali. Na bahati nzuri sijaja kiubaya. Hebu nitajie namba zako.
06 82 00 56.
Safi. Kuna kiasi cha pesa kimeingia hapo, umekiona?
Nimekiona.
Unajua sisi binadamu wote, sio mimi sio wewe, hakuna binadamu aliyeumbwa kuja kuteseka. Sawa? Na hakuna sehemu hata moja ambayo Mungu aliandika nimewaumba ili mradi muende mukahangaike na mihangaiko. Mimi ni kijana mdogo sana na wewe ni binti mdogo sana, lakini ninavyomuona kijana ambaye anafanana na umri wangu anateseka, binafsi yangu ninaumia. Mimi naweza nikasema kwamba ni ndugu yako, ni mtu wako wa karibu, lakini pia ni mzazi mwenzako, kwa sababu Mungu alivyotuumba aliweka jinsia mbili, wa kike na wa kiume. Sawa. Hii kwamba umezaliwa na familia fulani, umezaliwa na familia fulani, ni baada tu ya kuona Mungu kwamba anatamani binadamu tuwepo na ushindani ili mradi tuweze kukua, na ndio maana unakuta sasa hivi kuna magorofa, lakini Mungu hakushusha magorofa. Na ndio narudi kule kule nyuma ninakuambia kwamba sisi binadamu hatukuumbwa ili tuje tuteseke. Mungu aliumba ardhi iliyokuwa safi kabisa, hakuna kitu chochote, kuna milima na misitu, lakini binadamu ndo akaja akatengeneza gorofa. Kwa nini alitengeneza gorofa? Ni kwa sababu kulikuwa na mkanganyiko, kuna kabila fulani na kabila fulani. Lakini mimi na wewe ni kama ndugu, mimi ni kama ndugu yako, kama utataka kuniita kaka yako, ukitaka kuniita mume wako, kwa sababu nipo jinsia tofauti na wewe, kwa sababu tumeumbwa na Mungu mmoja. Hapo utakuwa umenielewa sidhani?
Sijakuelewa. Wewe ni nani na unataka nini?
Kitu nilichokifuata ni kukupa furaha. Katika simu yako nimeingiza kiasi kikubwa sana cha pesa. Sidhani kama kuna siku ambayo imewahi kuingia pesa kama iliyoingia leo. Sawa. Mimi kwa majina ninaitwa Macho.
Macho?
Mbona nashtuka? Kwa majina ninaitwa Macho, ni mlezi wako wa mtoto wako. Iko kiasi cha pesa nilichokutumia, akili yako ifute kabisa kama umewahi kuingia leba na ukamzaa mtoto.